Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Pastor Gervas, tuko Kenya, eneo linaitwa Eldoret. Tuko tunafanya huduma huku ya Bwana chini ya kanisa la Ufufuo na Uzima na chini ya askofu wetu mpendwa, jasusi wa mbinguni Josephat Gwajima. Siku ya leo nataka nikufundishe kipindi kinachoitwa mambo sita wanayotumia wachawi kufunga maisha ya mtu. Mambo sita wanayotumia wachawi kufunga maisha ya mtu, ama njia sita wanazotumia wachawi kufunga maisha ya mtu ama kuharibu maisha ya mtu. Namba moja, uchawi wa nguo. Nikizungumza uchawi wa nguo, nguo ni sehemu inayomwakilisha muhusika anayevaa ama mtu anayeimiliki. Kwa hiyo nguo ni moja ya kitu ama silaha wanayoitumia wachawi ama waganga kuharibu maisha ya mtu. Inaweza ikawa ni nguo ya ndani, inaweza ikawa ni nguo ya nje ya kawaida. Mara nyingi kama mtu anataka kufungwa kizazi, wachawi hupenda kutumia nguo ya ndani kufunga kizazi cha mtu, kufunga mafanikio ya mtu, kufunga nyota ya mtu, kufunga kibali cha mtu. Mtu akataliwe, mtu asiweze kupata mme wala mke. Kila atakaye kutana naye watakuwa wadumu wala hawakai pamoja. Atakaa kwa siku na mtu wamekutana katika uhusiano, baada ya muda wanafarakana tu, nafika mahali wanachukiana, wanakuwa maadui wakubwa. Lakini nguo pia inaweza ikatumika pia, mtu anaweza akaweza kukumiliki, kukushika, kukukamata, kukucontrol kwa sababu alichukua nguo yako ya ndani ama nguo ya nje. Kwa hiyo mtu ambaye unapenda kuanika nguo zako mahali ambako unajua nyumba ulipopanga kuna nyumba ambazo ni watu wengi wamepanga, usipende kuanika nguo zako za nje ovyo ovyo. Ndio maana zikaitwa nguo za ndani, maana yake ziweke ndani, zifiche ndani. Usiamini kila mtu uliyekaa naye kwenye ploti ni mtu mwema ama ni mtu mzuri. Kuna watu wengine unawaamini, ile nguo yako ya ndani anaitumia kuipeleka kwa waganga ama kwa washirikina kufunga maisha yako. Na wewe unanisikia, ili yote haya yasikupate ni kumshika Mungu na kumtumaini Mungu, kumtumainia Mungu katika maisha yako. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 54:17, any weapons formed against you shall not prosper. Unapomtumikia Mungu, kila silaha ya uharibifu inayopangwa juu yako haitafanikiwa juu ya watesi wako. Namba mbili, moja ya njia wanazotumia wachawi ama waganga ama washirikina kufunga maisha ya mtu ama kuangamiza maisha ya mtu, uchawi wa picha. Namba mbili ni uchawi wa picha. Usio mwepesi kumtumia mtu picha yako. Umekutana na mwanaume, umekutana na mwanamke, mmeanza uhusiano siku mbili siku tatu, anakwambia baby, nitumie picha yako, ninaomba picha yako, ninaomba unisaidie picha yako. Unaweza ukamtumia picha ama ukampa picha ya kawaida ile ya karatasi ama picha kumtumia WhatsApp. Hiyo uliyomtumia si kwamba ana nia yeye kuiona kukaa nayo. Kuna mwingine unamtumia picha anaipeleka kwa mganga. Kuna watu wanatembea lakini picha zao ziko kwenye madhabahu za waganga. Kuna watu wako mijini wanaishi lakini picha zao ziko ushago kwa waganga, kwenye madhabahu za waganga. Kuna mtu naona maisha yake ni ya ajabu ajabu, akili yake haieleweki eleweki. Mtu anasahau mpaka familia yake, mtu anasahau mpaka watoto wake. Kumbe kuna mwanamke alichukua picha yake akaiweka kwenye chupa kwa mganga ama kwenye kibuyu, ama picha yake imefukiwa mali. Kuna mtu unaweza kukuta usiku ukilala unaota uko makaburini, ukilala usiku unaota uko baharini, kumbe picha yako ilishagatoswa baharini. Picha yako ilichukuliwa ikanenewa maneno ikazikwa kwenye makaburi, ikazikwa kwenye ardhi. Kwa hiyo ndio maana ukilala unaota upo makaburini kaburini. Kwa hiyo picha ni moja ya njia wanayotumia wachawi kufunga maisha ya mtu. Manake mtu akiona picha yako Kabla hajakujua maana yake alishaga kufahamu. Kabla hajakuona amesha kufahamu. Kabla hamjakutana ameshakujua, kwa sababu ameshaona picha yako. Picha maana yake nini? Picha ni kivuli chako wewe. Kwa hiyo usiwe mwepesi kumwamini kila mtu kumpa picha yako. Nyota inaweza ikaondoka kwa uchawi wa picha. Kibali kinafungwa kwa uchawi wa picha. Mafanikio yanafungwa kwa uchawi wa picha. Yote hii wachawi hutumia. Kuna mtu anaweza kwenda kwa mganga akaambiwa leta picha yake. Kuna mtu anaweza kwenda kwa mganga akaambiwa ili tuweze kumharibia ndoa yake, leta picha ya mume wake, leta picha ya mke wake. Ili aweze kufukuzwa kazi, leta picha yake. Kwa hiyo kuna watu wamefukuzwa kazi, kumbe picha yako ilipelekwa kwa mganga wa mahali fulani, Kisii, Mombasa, Tanzania, wapi huko, mahali ambako wachawi wapo huko, picha ishagapelekwa huko. Kwa hiyo unashangaa kila mahali ukipata kazi unafukuzwa kazi, siku mbili unafukuzwa kazi, siku mbili unafukuzwa kazi. Kumbe nini? Picha yako kuna mtu alipeleka kwa waganga. Kabisa namba tatu, alafu baadaye ni kipindi kingine nitaelezea hizo zilizobaki. Namba tatu unaitwa ni uchawi wa nywele. Uchawi wa nywele. Kuna mtu anaweza kwenda kwa waganga akatumwa nywele za muhusika anayetakiwa kufungwa. Kwa hiyo nywele pia ni moja ya uchawi mkali sana unaoweza kuharibu maisha ya mtu, unaoweza kuharibu mafanikio ya mtu, uchawi wa nywele. Kuna mtu anaweza kukupa kitana ukuchane nywele zako. Vile umechana nywele zako, kuna nywele zinabaki kwenye kitana. Baadaye zile nywele anachukua anapeleka kwa mshirikina. Unakuta mtu saa nyingine ni kama chizi. Hata machizi wote unaowaona wanatembea mabarabarani, kuna wengine nywele zao walikuwa ni wasomi, walikuwa ni maprofesa, walikuwa ni madaktari, walikuwa ni mainjinia, walikuwa ni watu, ni mameneja, ma-HR, watu wazuri tu kwenye kampuni, kwenye biashara, walikuwa wafanya biashara wakubwa kabisa, lakini nywele zao zilichukuliwa zikapelekwa kwa waganga, wakaharibiwa maisha. Kuna mtu tu alitamani cheo, kwa sababu huyo mtu alikuwa amekalia hicho cheo, akaambiwa hili tumshushe kwenye kile cheo na ile nafasi uishike wewe, leta nywele zake. Kwa hiyo unakuta yule mtu akafanywa kuwa chizi kwa uchawi wa nywele, yule aliyemfanya mwenzie kuwa chizi akachukua cheo chake, akachukua nafasi yake kwenye kampuni ama kwenye shirika fulani. Hiyo ni aina ya uchawi wa nywele ambao ni uchawi mkali sana. Unapumbaza akili ya mtu, mawazo ya mtu yanakamatwa, akili ya mtu inachukuliwa, akili ya mtu inashikiliwa. Unakuta saa nyingine kuna mtu anafanya mambo si kwa kupenda. Ukimkuta ametulia, unakuta na mikakati mizuri. Mtu unakuta mtu ni mlevi, lakini akiwa hajalewa ana akili nzuri, ana ushauri mzuri, ana mipango mizuri, lakini akishalewa tu mipango yote inafutika. Anakuwa ni mtu wa ajabu. Akishika pesa tu anakuwa na tabia za ajabu ajabu. Kumbe nini? Nywele zake zilichukuliwa, zikanenewa maneno, zikazikwa mahali ama zikapelekwa mahali kwamba huyu mtu hataki kufanikiwa, huyu mtu hataki kusonga mbele, huyu mtu kwa sababu ana akili ya mipango mizuri, tumechukua nywele zake ili kuvuruga mipango ambayo ameweka juu ya watoto wake, mipango aliyoweka juu ya mke wake, mipango aliyoweka juu ya maisha yake, juu ya familia yake. Unakuta ni mtu ana chuki na familia yake. Yaani mtu anaweza akabadilishwa akili, ukakuta akili yake akachukia mpaka ndugu zake. Akili ikakamatwa, akawa ana uadui mkubwa hata na bosi wake, akawa na uadui mkubwa na watu wa karibu ambao wangeweza kumsaidia. Manake nini? Nywele zake zilichukuliwa, aidha ni mtu wake wa karibu, aweza kawa ni mke. Mke akaamua kuchukua nywele za mume wake ili amkamate mateka, amfanye ndondocha. Mwanaume anakuwa zoba, mwanaume anakuwa amekamatwa, amewekwa kwenye chupa. Manake nini? Nywele zake zimekamatwa, nywele zake zimeshikiliwa. Kuna mwanaume unakuta alivyooa tu mpaka ndugu zake leo ana ugomvi nao, asikilizi ndugu zake, asikilizi kabisa, lakini anasikiliza mke wake peke yake. Kumbe nini? Nywele zake zilishagapelekwa mahali. Huo unaitwa uchawi wa nywele. Kipindi kinachofuata nitaelezea hizo tatu zilizobaki.
Kikubwa zaidi, simama imara, mtegemee Mungu. Ukimshika Mungu, Mungu atakufikisha kwenye viwango vya ajabu, na mabaya hayatakupata kamwe, wala uchawi hautakukaribia kamwe. Kukuinukia watakuinukia, lakini kwa kuwa unatembea na Mungu, Mungu atakuepusha na njia za adui juu ya maisha yako. Amina. Ubarikiwe, nikutakia siku njema. Kipindi kijacho tuwe pamoja kwa jina la Yesu.